Na kama ambavyo mmepata taarifa ni kwamba jana kuelekea mchana Dr. Wilbrod Peter Slaa alikamatwa na jeshi la polisi akiwa nyumbani kwake Mbweni Kawe, Dar es Salaam, na baada ya kumkamata alipelekwa katika kituo cha polisi Mbweni ambacho kiko Kawe pia Dar es Salaam. Na baada ya kumkamata walikaa naye mpaka kuelekea saa 8 ambapo ilionekana inatakiwa akafanyiwa upekuzi kwenye nyumba yake. Kwa hiyo majira ya kuanzia saa 8 mpaka saa 12 hivi na kidogo polisi walikuwa nyumbani kwa Wilbrod Peter Slaa wakifanya upekuzi, ambapo waliweza kukamata au kuondoka na vifaa vya Dr. Wilbrod Peter Slaa kama vile laptop moja, iPad moja, simu pamoja na flash disk mbili. Hivyo ndo vitu ambavyo waliondoka navyo kwa sababu wanazojua wao. Kwa hiyo baada ya upekuzi ule tuliondoka pamoja kuelekea kituo cha Oysterbay kilichopo mkoa wa Kinondoni kwa maana ya Oysterbay Police, na tulipofika majira ya kama saa 2:02 alianza kuhojiwa, na alihojiwa kwa kosa la kutumia lugha ya uchochezi kinyume na kifungu cha 55 kifungu kidogo cha kwanza C, D na E cha sheria ya kanuni ya adhabu namba 16 au sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Kwa hiyo kwa wakati anataka kuandikwa maelezo ya onyo, yani caution statement, hilo ndo lilikuwa kosa, na Dr. Wilbrod Peter Slaa hakuwa tayari kutoa maelezo polisi, alitaka akatoe maelezo atakapofikishwa mahakamani. Kwa hiyo zoezi la kutoa maelezo liliishia hapo baada ya yeye kukataa kutoa maelezo polisi, akisema atatoa akiwa mahakamani. Na kutokana na kukataa polisi wasingeweza sasa kuendelea na hatua ya kumwandika maelezo mengine kwa sababu sheria inampa haki ya kukubali au kukataa kutoa maelezo akiwa kituo cha polisi. Sasa kwa sababu kosa lenyewe linadhaminika, yani kosa la kutumia lugha ya uchochezi ni kosa ambalo kwa mujibu wa sheria zetu hasa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo ni sura ya 20 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022 inaruhusu kosa hilo chini ya kifungu cha 148 kuweza kupewa dhamana. Sasa tulivyokuwa tumetaka kuomba dhamana, aliyekuwa akimchukua maelezo akaenda kuwasiliana na uongozi wa juu wa polisi, na baadaye alirudi akisema kwamba amepewa maelekezo kwamba ile hati au yale maelezo aliyochukua mwanzoni hayana tena kazi kwa sababu dokta anashtakiwa kwa kosa lingine, kwa hiyo atachukuliwa maelezo mapya, na kosa lenyewe likawa ni uhaini kinyume na kifungu cha 39 kifungu kidogo cha pili d cha sheria ya kanuni ya adhabu kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2002. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalijiri jana, na kwa sababu sasa kosa lenyewe kwanza lina adhabu kubwa, ni adhabu ya kifo, lakini pili endapo mtu atakutwa na hatia, lakini pili ni kosa ambalo halina dhamana, yani ni non bailable offense chini ya kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Kwa hiyo kwa sababu ni kosa ambalo halina dhamana, hakukuwa na namna ya kuweza kufanya dokta aweze kudhaminika, na hivyo alilala ndani, na mpaka ninavyoongea sasa hivi dokta bado yuko kituo cha polisi Oysterbay, na nimetoka kuonana naye muda si mrefu, yuko salama na bado wanaye, na nilimuuliza kuhusu afya yake na kama anapata huduma zinazostahili. Ameniambia polisi wanampa ushirikiano, anapata kila kitu ikiwemo dawa, chakula, maji na kadhalika. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kimejiri mpaka sasa hivi, na tumeuliza kuhusu swala sasa la nini hatua zinafuata ili tuweze kujua. Wakasema wanajitahidi kuhakikisha wanafanya kila inavyowezekana ili aweze kufikishwa mahakamani haraka, labda ikiwezekana kesho au kesho kutwa. Na mkumbuke ndugu waandishi kwamba kwa mujibu wa sheria zetu polisi anapomkamata mtu au mtuhumiwa Wanayo haki ya kukaa naye kwa masaa 24, na kwa sababu alikamatwa jana mchana almost karibia saa 7, pengine kwa sasa ndo inakaribia muda wa wale masaa 24 kuisha tangu alivyokamatwa. Kwa hiyo kwa sisi mawakili ambao ndo tunamtetea au tunamsimamia kwa sasa, tulikuwa hatuna kitu ambacho tunaweza tukafanya au kuweza kufuatilia zaidi, kwa sababu tunasubiri muda wa kisheria uweze kuisha na tuone tunaweza tukafanya nini.
Pengine mtakapoelekea mahakamani, kwa sababu kuna watuhumiwa wengine ambao walikuwa katika mkondo mmoja pamoja na Dr. Peter Wilbrod Slaa ambao ni wakili Mwabukusi pamoja na Mdude ambao wao tumepata taarifa kwamba wamesafirishwa kuelekea mkoani Mbeya. Je, kesi ya Dr. Slaa itakuwa hapa Dar es Salaam au na yeye pia atasafirishwa kuelekea Mbeya kuungana na wakina Mwabukusi pamoja na Mdude?
Asante. Kwanza kikanuni, kwa mujibu wa sheria, sehemu ambazo mtu anaweza akashtakiwa ni mbili. Ni sehemu ambapo anaishi mshtakiwa ama sehemu ambako amefanyia kosa. Sasa sijajua ni hilo kosa la uhaini ambalo amechajiwa Dr. Wilbrod Peter Slaa amelifanyia wapi, lakini pia kina Mwabukusi sijajua hayo makosa ambayo wamechajiwa nayo wameyafanyia wapi. Sasa kwa sasa siwezi nikawa na uhakika watashtakiwa wapi, hapa Dar es Salaam ama Mbeya ama sehemu gani. Cha msingi, kwa sababu hili swala liko chini ya jeshi la polisi na wao ndio wanahusika na watapeleka kwa mwanasheria wa serikali kwa ajili ya kuandaa hati ya mashtaka. Wao watakuwa na uwezo wa kung'amua wawashtaki wapi na labda watawaunganisha ama kila mtu atashtakiwa kwa wengine Dar es Salaam, wengine Mbeya, itatokana na watakavyoona wao.
Umetueleza hapa kwamba kuna masaa maalum ambayo polisi wanaruhusiwa kuendelea kukaa na mtuhumiwa. Je, vipi ikiwa hayo masaa yakapita na polisi upelelezi wao ukiwa bado haujaendelea kutimia? Je, tutarajie kumuona Dr. Slaa akipelekwa jela moja kwa moja na kuweza kuhudhuria mahakamani akiwa anatokea jela?
Asante. Kimsingi hakuna mtu anaweza akapelekwa jela bila kufikishwa mahakamani, kwa maana ili upelekwe jela ni lazima uwe wewe ni rumandi ama ni mfungwa kabisa, yani ni mahabusu au ni mfungwa. Kwa hiyo kimsingi ili kitu hicho kitokee ni lazima mtu amefikishwa mahakamani. Kwa hiyo tunategemea ndani baada ya masaa 24 pengine watamfikisha mahakamani kama wanaona bado wana nia ya kuendelea kumshtaki au kumshutumu na kumfikisha mahakamani, lakini kama wataona hakuna haja hiyo, basi watamwachia.
Asante.